Ile kadi nyekundu ya kipa ilikuwa sawa?
Ya, ni kadi halali kwa sababu ni kadi ya pili. Ya, unajua unavyopewa
Yani tu, matukio yaliyosababisha apewe kadi ni sawa?
Ya, si goalkeeper anapoteza muda. Unapoteza muda mara ya kwanza, unapewa kadi ya njano, onyo. Bwana usipoteze muda. Lakini goalkeeper kwa mara ya pili tena anapoteza muda. Imagine ameweka mpira kwa ajili ya kwenda kuupiga, anarudi nyuma, anajifanya anajianza kwenda kuupiga, lakini kumbe anakwenda kuokota taulo. Kwa hiyo mwamuzi ameashiria kile kitendo ni cha kupoteza muda, anampa kadi ya pili ya njano, inakuwa ni kadi nyekundu. Na ndio maana hata anavotoka mwalimu wake Robert Matano amemlaumu John Noble kwamba John amewakosti kwa sababu anapoteza muda, mara ya kwanza kaonywa, mara ya pili anarudia tena, amepewa kadi nyekundu ya halali ambayo huoni walimu au benchi la ufundi la Fountain Gate wanakwenda kumlaumu mwamuzi, wanakwenda kumlaumu mchezaji mwenyewe kwa kitendo alichokifanya. Ni kitendo ambacho kinaonyesha ni mchezaji ambaye nidhamu yake iko chini na ndio maana imetokea vile. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kadi halali na pale nampongeza mwamuzi kwa kufanya vile.